Hiyo bana, inakuwaje mdau wa InfoPlasi Media? Mimi naamini uko good sana, lakini pia kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la story code, na leo tuna kodi za 255. So kama bado hauja subscribe channel yetu, chukua sekunde kadhaa, bonyeza neno subscribe, kisha like, share, comment, na ukifanya hivyo unakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata madini yote ya stories za burudani ambazo tunazozi update kupitia hapa InfoPlasi Media. Yes, this time story kubwa mjini inamuhusu Billnass, Nay wa Mitego pamoja na Nandy, na hii imekuja mara baada ya kuzuka kwa mgogoro mkubwa sana, misunderstanding kati ya hao wote watatu. Na kubwa zaidi bana, kwenye hii story inaonekana kama Billnass alikuwa anafanyiwa uchochezi na Nay wa Mitego ili mradi tu mshikaji aende zake selo ama akafungwa gerezani, na hii imekuja mara baada ya Billnass kuhusishwa na tuhuma za wizi wa fedha yenye thamani ya 150,000 na moja kati ya kijana wake ambaye alimpatia lifti kwenye gari yake. Sasa imekuwa story fulani hivi kubwa sana, na of course kwamba Nandy kama Nandy amechafukwa kinoma noma hivi mara baada ya kujibu DM ya kwake Nay wa Mitego baada ya kumchana mumewe Billnass. Sasa kwenye hii story bana, mimi nataka nikupe in short kidogo ile kwaje kuaje mpaka Billnass Manenga akahusishwa kwenye tuhuma za wizi wa fedha wa 150,000 kutoka kwa huyo kijana hapo. Sasa mchongo ulikuwa kama ifuatavyo hivi. Nenga bana alikuwa na sherekea zake birthday. Sasa kwenye hilo tukio hapo alitokea kijana fulani hivi ambaye ni mpiga picha, na of course kwamba inasemekana kama mshikaji ya kuitwa. So Billnass baada ya kumuona yule kijana akasema mbona kama surprise ambayo imekuja time hii hapa, akaona sio mbaya ashirikiane naye kijana. So mapicha alikuwa ni mengi sana ambayo mshikaji ameyafanya, na of course kwamba Billnass bana alipenda sana kile kitu. Sasa sintofahamu ikaja kutokea baada ya ile shughuli kumalizika pale, jamaa akawa anaandaa mazingira fulani hivi arudi zake nyumbani, akawa anaita bodaboda usafiri na nini. Sasa kile kitu inaonekana kama Billnass au Nenga kupenda, inakuwaje kuwaje, mshikaji kaja tu kufanya for love, alafu pia anahitaji asafiri arudi zake nyumbani, na mimi time hii hapa ni time ya kuondoka, inakuwa so fresh hata nini. Ndipo ambapo jamaa Nenga akambless mshikaji akamwambia, unaelekea wapi mwanangu? Mshikaji kamuelezea sehemu ambako anakuelekea, akasema sio mbaya, basi kama vipi nitapanda kwenye ndinga hapa nikupushi mpaka maeneo fulani hivi ya pale, and then pale patakuwa rahisi sana na wapi na getoni kwako. Kwa mshikaji akakubali, and then wakapanda kwenye ndinga wakaondoka zao. Sasa bana, kwenye hii story the vile ambavyo baada ya kufika ile sehemu na mshikaji pia alihitajika ashuke, akashuka akaelekea kwao. Alipofika kule kwao alikuwa na kiasi cha fedha cha kama 70,000 hivi, kama sio 100,000, na hii fedha bana alimpatia Billnass mara baada ya kufanya kazi yake vizuri. Yaani ilikuwa tu kama posho, kwa sababu mshikaji hakuitwa kwenda kufanya ile kazi na Billnass, bali alienda tu hivyo yani kutafuta brandi, lakini pia ni kitu ambacho jamaa amefanya tu anapenda noma sana. Sasa baada ya yule mshikaji kujisearch akaona mbona kama kuna kitu ambacho nimedondosha, na kitu ambacho mshikaji alidondosha ni wallet ambayo inasemekana ndani kulikuwa na hela kama 150,000 hivi inaenda kwenye 200,000. Ilikuwa story fulani hivi nzito sana kiupande wao. Sasa baada ya mshikaji kupotelewa na ile wallet pale, moja kwa moja akawa anawaza kwamba mbona kama wallet yangu nimesahau ndani ya gari ambayo ya Billnass. Kwa hiyo kitu ambacho akawa anahisi ndio hicho hapo. Baada ya hapo akamvutia waya Billnass akamuuliza, bana bro, kuna kitu ambacho nimedondosha ila sielewi nimedondosha maeneo gani. Kamuuliza umedondosha nini? Mshikaji kasema nimedondosha wallet yangu ambayo ina mtonyo kidogo, ina hela fulani hivi ya pango. Kasema da, aisee, haina noma. Hebu ngoja kwanza nirudi zangu kwenye gari nikacheki and then nione inakuaje kwamba hiyo wallet ipo ama imekaa vipi. Ngoja nirudi nikacheki. Kwa bana Billnass akarudi zake kwenye gari and then akasearch ile wallet akuiona, na huo muda hakuwahi kuingia mtu yoyote yule. Yaani baada ya yule mshikaji kushuka pale kwenye gari alikuwa zake Nenga tu kama Nenga, mpaka ile tukio linatokea bado yupo Nenga na hakuwahi kuingia mtu yoyote kwenye ile gari. Sasa kubwa zaidi mshikaji akawa kama anakuja juu hivi na nini. Nenga kaona sio case bana, akamcheki jamaa akamwambia, sasa uko wapi sasa hivi? Niko maeneo fulani hivi, maeneo ya karibu na nyumbani. Akamwambia bana, basi sawa, njoo hapa maeneo fulani ambako nimekuacha, uje uangalie vizuri, ukague pia ndani ya gari, huenda labda mimi sijacheki fresh. Kweli jamaa bana kaondoka zake mpaka pale ambapo Nenga akamwelekeza yupo. Kaenda pale jamaa akamwambia search search na nini, mshikaji hataki na nini. Kwa hiyo akawa wamejadiliana na nini kwamba wallet imedondokea wapi nini. Ikawa story fulani hivi kubwa sana. By the way kwamba mshikaji akaona mambo asiwe mengi na nini, and then ikaishia hapo. Sasa tazama video inayofuata hapo, mwendelezo wa hii story ilikuwa kwa vipi ama imeendelea endelea vipi, yani mpaka ikafikia kisanga kati ya Nandy, Billnass pamoja na Nay wa Mitego True Boy Tanzania. Noma sana hii.